Tuna ujumbe ambao unasema kuwa na upendo kuna faida nyingi. Kuwa na upendo kuna faida nyingi. Kuwa na upendo kuna faida nyingi. Upendo una nguvu sana kuliko mauti. Upendo una nguvu kuliko mauti. Na upendo ukiondoka kwenye ndoa, hapo ndoa hakuna tena. Hakuna nini? Hakuna tena. Hata upendo ukiondoka kwa ndugu, hapo ndugu hamna tena. Mtaanza kuindana, mtaanza kupelekana kwa waganga, mtaanza kuendana kwa nini? Kwa waganga. Hivi jamani, unakuta kwani jamani, unakuta wana ndugu wameshitakiana. Sasa pale utasema pana upendo pale kweli? Mtu anazurura tu. Yeremia ndo aliambiwa bwana, hao ni watu ambao ni ndugu zako sawa, lakini ni watu ambao wako kinyume na wewe. Wako kinyume na nini? Kwa nini wako kinyume cha Yeremia? Kwa sababu upendo haupo tena. Na ni hatari kubwa sana, yaani mtu akawa ni ndugu yako alafu kumbe upendo umeshaondoka, alafu ukijua kwamba mko pamoja, ni hatari sana. Ni nini? Anaweza akakufanyia kitu kibaya wakati ataweza akajifunga lilizi yake kwenye kanga, atakuja atakaa hapo, ataliacha kwenye kochi, ataliacha kwenye nini? Kila ukijaribu ukiomba unasema ng'ombe anakuwa mazito, anakuwa nini? Anakuwa nini? Ndio maana sio vizuri tu sana yani kukaribisha karibisha watu. Ila neno Mungu nasema mimi msisahau kukaribisha nani wageni, wengine walikaribisha malaika wazuri fanya nini? Sasa kwani ndugu yako ni mgeni? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo mahali popote palipo upendo panakuwa na nini? Pana amani. Pana nini? Pana nini? Pana amani. Bwana Yesu sana. Sasa tukizungumzia jambo la upendo, hebu sema tena jambo la upendo. Nadhani hilo neno tu upendo hatuhitaji kulifafanua sana, maana kila mmoja anaelewa. Kila mmoja anafanya nini? Hebu anayefahamu habari ya nani ya neno upendo anafahamu, nyosha mkono juu. Ambao wanafahamu neno upendo. Wote wanajua. Wote wanafanya nini? Wote wanajua. Tukuuliza wangapi ndani yao kuna upendo? Hebu nyosha mikono juu. Wengine wananyosha, wanashusha, wananyosha, wanashusha. Yaani wanakuwa na wasiwasi. Basi piga Mungu wako makofi, piga Mungu wako makofi. Basi leo tutakutengenezea system hapo, utakuwepo moja kwa moja. Hebu sema tena moja kwa moja. Bwana Yesu sana. Upendo chanzo chake umetokea kwa Mungu. Hebu sema tena umetokea kwa Mungu. Hebu sema tena chanzo cha upendo umetokea kwa nani? Kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo na sisi tunapendwa kwa yani hapa hapa tulipo hapa, yani watu wote, hamna ambaye hapendi kupendwa. Hebu ambaye hawapendi kupendwa, nyosha mkono juu. Ah, wote kumbe tuna. Hebu mpige Mungu wako makofi. Basi kumbe wote tunapenda kupendwa bana. Hebu jipige na mwenyewe tena makofi. Ila makofi yako kama yana wasiwasi, au jipendi nini? Hebu kama hapo wanajipenda, alafu anampenda na Mungu, piga Mungu wako makofi tena hapo kwa jina la Yesu Kristo. Alafu jiambie mwenyewe, sema mimi ni mzuri. Jiambie tena. Jiambie tena. Jiambie tena.
Mimi ni mzuri.
Nasema na ndani yangu kuna upendo. Kwa hiyo sio sisi tu tunapenda kupendwa, na Mungu mwenyewe anapenda. Msema na Mungu mwenyewe anapenda.
Na Mungu mwenyewe anapenda.
Hebu sema tena, ndio maana nasema na Mungu mwenyewe anapenda.
Na Mungu mwenyewe anapenda.
Kwa hiyo ndio maana ukiamka asubuhi, ukiamka nini? Kabla hujamwambia mpenzi wako nakupenda, anza kumwambia kwanza Mungu, mwambie nakupenda sana. Wewe ni mzuri sana. Msifie kwanza Mungu, msifie kwanza. Alafu rudi wapi? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Na nataka nikwambie kwamba nyie mmeoana, mmefanya nini? Mmefanya nini? Ikapita masaa 24, hamna anayemwambia mwenzake ana nani, anakupenda. Hiyo ndio mnaiweka rehani. Sasa hivi sasa nani mke wako asipokusifia, nani sasa kusifie? Si hata sifiwa na wafanyakazi kule ndio akili inaanza kuyumba, inaanza kuyumba yumba. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ndio maana anasema Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye nini? Ni Mungu mwenye nini? Neno lake anasema hapa, anasema kwamba mkinipenda mimi. Hebu sema tena, sema tukimpenda yeye.
Tukimpenda yeye.
Kumbe anataka kupendwa, anataka kupendwa.
Kupendwa.
Atakufanya nini? Anaposema mkilishika na neno langu, mkamwamini na Baba, mimi na Baba nitakuja nifanye makao. Yaani kwa hiyo kumbe, yaani kwa mtu yote ambaye Mungu anampenda, yaani ukimpenda Mungu basi yaani ule upendo unamvuta ili aje akae kwako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo pasipo kumpenda, pasipo kufanya nini? Pasipo kufanya nini? Kumpenda unafanya Mungu naye anarudi nyuma, anafanya anarudi nini?
Nyuma.
Hata watoto tu ukiwapenda, hata watoto wafanya nini?
Ukiwapenda.
Ukifanya nini?
Kuwapenda.
Wanakuwaza waza, wanafanya nini? Yaani wanakufikiria, yani wanakufikiria fikiria, yani wanakuombea ombea, yani hata kuwa wakiwa na kitu kizuri kule hawatamani kula wenyewe, wanatamani kufanya nini? Wanataka kula pamoja na wewe, kula pamoja na nini? Lakini kwa sababu umefanya nini? Kwa hiyo nataka nikwambia kwamba hii upendo, mwambie mwenzako ina mbegu. Ina nini? Ina nini? Ina nini? Sasa leo inakuja kuleta shida, watu hawataki kupanda ila wanataka tu wavune upendo. Unavunaje? Sasa wakapo naelewa lakini. Neno la Mungu linasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Alifanya nini? Alifanya nini? Alifanya nini? Alivyoupenda alafu akatoa, sasa ndio kupanda kwenyewe sasa. Akafanya nini? Sasa wewe mke wako unampenda alafu ufanye nini? Mume wako unampenda alafu ufanye nini? Piga makofi bwana katibu wangu bwana. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Wewe unapiga makofi ya kichoyo, piga makofi ya nguvu basi bwana. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tuko kwenye somo upendo. Hebu sema tena, luko tena kwenye somo upendo. Kwa hiyo upendo uko lazi, uko nini? Kujisahau wewe, alafu mkumbuke mwenzako. Mkumbuke nini? Mkumbuke nini? Kumbuke upendo uko lazi kuumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mwenzako. Hebu sema tena upendo. Hebu sema tena upendo. Hebu sema tena upendo.
Upendo.
Kwa hiyo kumbe tukiwa na upendo wa kumpenda Mungu, kumbe kufanikiwa tu ni lazima. Kwa nini ni lazima? Ule upendo wa kimungu unavuta. Hebu sema tena unavuta. Hebu sema tena unavuta. Sema tena unavuta. Kwa nini unavuta? Kwa sababu asili yake, yani Mungu mwenyewe, yani Mungu mwenyewe ni pendo. Hebu sema tena Mungu mwenyewe ni pendo.
Mungu mwenyewe ni pendo.
Hebu sema tena ni pendo.
Ni pendo.
Hapa tujaribu kujiuliza, tufanye nini? Kujiuliza hapa tulipo. Kuna mwingine umeshaenda kwa mganga hapa kabisa, ukasema nani, yani muue, yani kabisa, yani hata asiamke, hata asifanye nini. Lakini Mungu amekusamehe. Mungu amefanya nini?
Samehe.
Ukasema mkosea, ukasema yani maliza kabisa, yani maliza, yani maliza kabisa haraka. Mwanzo sana. Lakini Mungu amefanya nini? Umeenda kwa mganga, umeenda kwa mganga nini? Kwa mganga. Akasema ili nani, beba hiki kichwa cha mtu kafukie kwenye nyumba. Beba kichwa cha umeua tu, umefanya nini? Wewe huoni hata haya kubeba kichwa cha mtu, kubeba nini? Lakini Mungu wa mbinguni amekupenda alafu amekufikia hiyo siri, amekufikia. Sasa wewe unasema wewe unapenda alafu unatangaza tangaza nani? Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana. Mwambie yanakuenea. Bwana Yesu sana. Yanafanya nini?
Yananienea.
Yanafanya nini?
Yananienea.
Ukaenda ukazika nini? Mwingine ulipewa kichwa cha nini? Cha mbuzi. Sasa lakini kwenye akili yako unafikiri kichwa cha nini? Cha mbuzi. Kumbe ni cha mtu. Wewe ukianza kujaribu kuangalia mtu akupe kichwa cha mbuzi kina makelele namna hiyo. Sitakuja kuleta ugomvi kwenye nyumba. Unakuja kuleta nini? Sasa nakwambia hiki ni kichwa cha nini? Cha mbuzi. Lakini kumbe ameshakupima kwamba una moyo, anaona huo moyo wako una nini, una nini. Akikwambia kichwa cha mtu, njia nzima utakuwa na hofu. Utakuwa na nini? Utakuwa na nini?
Na kuna wengine mlikuwa mna matatizo mkapelekwa makaburini, mkaenda kupelekwa nini? Mkamfukua mtu, mkamfukua nini? Mkamfukua nini? Wakwambia mkalie tumboni, mkalie. Lakini Mungu wa mbinguni hajaangalia hayo, hajaangalia nini? Hajaangalia nini? Hayo. Ulipokwenda pale akafanya nini? Kusamehe kabisa. Alafu akamwambia bwana, nimekufanya tena kwa nini kiumbe? Kiumbe ni nini? Sasa je, kama asingekuwa na upendo kweli wa dhati kwa hayo hizo nani hizo changamoto angetusamehe? Kwa hiyo ina maana kumbe Mungu wa mbinguni ana upendo wa dhati. Kwa hiyo kumbe na sisi tunatakiwa kuwa na upendo wa kumpenda Mungu. Na tukishampenda Mungu, nataka nikwambie kwamba baraka za Mungu zitaanza kutufuatilia. Zitaanza kufanya nini? Zitaanza kufanya nini? Kwa nini zinatufuatilia? Kwa sababu upendo, mwambie mwenzako, unavuta. Hebu sema tena unavuta.
Unavuta.
Hebu sema tena unavuta.
Unavuta.
Hebu sema tena unavuta.
Unavuta.
Kwa hiyo akamtoa yule mwanae atufie. Hebu sema tena atufie. Alafu akauliza swali, ni nani ambaye anaweza akatoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine? Ni wanandoa tu peke yake. Ni nini? Ni nini? Yuko wazi kabisa, hata kama nani mtu anapiga risasi anakaa mbele pale. Anakaa mbele.
Wapi huko?
Umpendi mwenzako wewe.
Kumbe yupo labda.
Wasema mwacheni, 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 ni bora mimi nitangulie mimi nani kuliko nani mrembo wewe ondoke. Kwa hiyo kila mmoja atajitetea mwenyewe. Eti makuke nani nani eti vipi bwana eh? Utakimbia au?
Mchungaji, mimi nataka niseme kwamba kwa dunia sasa hivi hakuna.
Kwa dunia sasa hivi
Kwa mimi sasa hivi siwezi.
Nani mzee mama yupo leo? Eh? Hayupo eh? Ah. Eh? Ah, ndipo nilikuwa nafikiri yupo, nataka nani nikusimamishe hapa uje hapa. Sasa una bahati hayupo. Ueleze kabisa ili aanze kuishi naye kwa kujiami sasa. Ah, ameshasita yule, ameshasita. Haleluya! Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema yuko mwanaume mmoja Bwana akakubali kufa kwa ajili yangu Bwana. Sema yule ni mwanaume wa kweli Bwana. Sema yule Bwana, yeye ni mwaminifu Bwana. Yeye yuko tayari Bwana. Yeye ni mwaminifu Bwana. Yuko tayari kugaragazwa. Yuko tayari kufa kwa ajili ya mtu ambaye ni nani? Tuko nyumbani kwa Bwana, tuko nyumbani nini? Tuko nyumbani nini? Tuko nyumbani nini? Hebu mpigie Mungu wako makofi sana. Sema tunabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua, napiga hatua, napiga hatua, napiga hatua. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mmoja alipoteza mke hivi, alipoteza nini? Tena kwenye uchumba, kwenye nini? Tena kwenye nini? Unajua wanaume wengi wakati ule wa kuchumbia ile huwa wanaoneshaga walagi sana. Si ndio jamani? Wanaoneshaga walagi sana, walagi nini?
No.
Mungu anakula kidogo, si ndio? Eh? Ndio. Sasa yule jamaa kwenye nani akapiga chakula chote, hata ule mchuzi ule mwakia ule akajimi nani akanywa wote. Yule mama akafikiria akasema, sasa huyu baba kama hivi tu ni hotelini, je, kule nyumbani? Akapoteza chombo. Akapoteza nini? Akapoteza nini? Kwa hiyo hamna kosa lingine, kote alikuwa amekamilika. Kote alikuwa amefanya nini? Kote alikuwa amefanya nini?
Amekalimika, lakini shida nini? Shida ni nini? Alikuwa mpendi? Alikuwa mpendi? Ni kisingizio tu alifanya. Alitafuta. Bwana Yesu apewe sana. Sema tena upendo. Hebu sema tena upendo. Hebu sema tena upendo. Ni kitu cha thamani sana kwenye maisha ya mtu. Ndio maana hata mtu akiumwa, hata mtu akifanya nini? Kinachomponya sio zile dawa. Sio nini?
Sio zile dawa.
Ile kutembelewa, kutia moyo utapona. Ufanye? Hata kama mtu hakupendi sana, lakini yale maneno tu yanaonyesha kwamba kweli na kumbe na mimi nina umuhimu kwenye dunia, kwenye nini? Kwenye nini?
Dunia.
Sasa hivi mtu anaposikia kwamba bwana sasa nani utapona tu, bwana Mungu akusaidie, amempa hata na hela hapa, anasema kumbe bado anahitajika, bado anafanya nini?
Nahitajika.
Kule kukata tamaa kunaweza kufanya nini?
Kuisha.
Unaweza kufanya nini?
Kuisha.
Ndio maana nataka nikwambia kwamba katika eneo mtu ambaye ni rahisi sana kukulaumu ni mtu wakati anaumwa alafu hujaenda kumtembelea. Anaweza isitoke moyoni mwake kabisa, yaani akawa anakulaumu tu. Anasema amfaye wakati wa dhiki ndio unaweza kufanya.
Rafiki wa kweli.
Lakini kumbe alikuwa na nia njema tu, ila tu mazingira yake kidogo ya kufanya. Bwana Yesu sana. Ndio maana tunaenda kuwatembelea hata wagonjwa wapi? Pale hospitalini. Unaenda kufanya nini? Unatoa neno la faraja, unatoa nini?
Neno la faraja.
Sasa wewe uende pale usema aisee, mimi nikiangalia kabisa kwamba hili jambo bwana utapona wewe. Utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Mwambie kabisa nini? Una nini? Mwambie kabisa, hapo ndo mkuta amekata tamaa, amekata tamaa vizuri, amekata nini? Anaondoka. Anafanya nini? Ndio maana ukijaribu kufuatilia sana, ukijaribu kufuatilia sana, wanaozorazo sana mstarini ni watu nani, ni watu yani wana ndoa hivi ndio unakuta wana nani, wana nani, wanakuwa wana nani, kunakuwa kuna shida shida, kunakuwa nini? Kunakuwa kuna nini? Maana upendo unakuwa umeondoka, alafu yani stress za hapa na pale zinakuwa nyingi nyingi. Zinakuwa nini? Tukienda hata saizi, tukienda pale hospitalini, tutakuta watoto wadogo ni wachache sana. Nini? Maana hawana nini? Hawana nini? Lakini wengine wanasema hivi kwamba yuko tayari kwenye mahusiano kwenye nini? Akituma message yule bwana hajibu, wewe nini? Anakuja kujibu kesho yake, hamna hata neno pole, hamna nini? Hamna nini? Anaanza kuwaza wewe, sasa alikuwa ameshawaza wewe. Yaani anasema nitapona taratibu taratibu, nitapona. Lakini mpaka anapona taratibu taratibu tayari imeshaleta nini? Imeshaleta nini? Kama tu Mungu mwenyewe anasema ni Mungu mwenye nini? Ni Mungu mwenye nini? Bwana Yesu sana. Kwa Mungu wetu ana wivu, eh? Hebu tuanze kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 23. Hebu nisomee mstari mmoja kwa mara moja. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile 14 na mstari wa 23.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akasema, mtu akinipenda atashika neno,
mtu akinipenda ataishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hapo upendo umezungumziwa mara ngapi hapo? Tuna wasiwasi. Umezungumzia manini? Mara mbili. Wameanza na nini? Mtu akifanya nini?
Akinipenda.
Hebu tuseme kwa pamoja, sema mtu akinipenda na kuamini nini? Kuamini nini? Alafu yeye na Baba watakuja kufanya nini? Anasema imeanza kitu kinaitwa nini? Upendo. Hebu sema tena upendo. Hebu sema tena upendo. Kwa upendo ukiwepo kwenye ndoa, nataka nikwambie kwamba hata watoto wanakuwa na akili nzuri. Wanakula kuna akili nini? Nataka nikwambie kwamba hata uwezo wa utendaji wa mama unakuwa ni mkubwa, ile performance inakuwa nini? Inakuwa nini? Lakini kama hamna upendo, mama anaona kama watoto wameziliwa vile. Unafanya nini?
Yeye baba tu akishaacha hela hapo na nini na nini, hajui kama mtoto alijialishia, yeye hajui kama mtoto alitapika, yeye hajui afanye nini. Yaani amekuachia mwenyewe, yaani amekuachia mwenyewe, amekuachia nini? Sasa mama hata akiangalia hivi, yani hamna hata anaweza kuna nini? Anaanza kuwa na mawazo kuna nini?
Mawazo.
Anakuwa na nini?
Mawazo.
Lakini katoto kama itapika pale nani, ukamwambia baba FC itakuwa nini? Na mkashauriana pale kuna nini nani, lakini kuwaza mwenyewe, kuwaza nini?
Mwenyewe.
Unajua sisi tuliolea tunajua, tunafanya nini? Tunafanya nini?
Tunajua.
Tunajua changamoto ya kitu ambacho kinakusumbua kichwa, alafu una mtu wa kushare naye. Bwana Yesu sana. Wangapi wananielewa vizuri?
Amen.
Wangapi wananielewa vizuri? Kwa hiyo niwaombe mabinti ambayo bado hamjaingia kwenye hilo gereza, hamjaingia kwenye hiyo changamoto, muwe na utulivu wa kutosha. Muwe na nini? Unajua mpango wa Mungu, ndoa ni paradiso, lakini sasa imegeuka imekuwa gereza. Imekuwa nini? Imekuwa nini? Mpaka unaona wengine sasa, habari za hizi bwana, sijui nani kwenye kifungo utatoka nini? Sasa kifungo tu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, upendo uje kwenye nyumba yangu kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi nitakupenda wewe siku zote za maishani mwangu. Nitakuheshimu Bwana Yesu, nitakuabudu katika roho na kweli. Maana nimesema waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sema nitamwabudu Baba katika roho na kweli. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo upendo, kama anasema baba na yeye na baba watakuja yani ina maana wewe ukawa na upendo utawavuta. Kwa hiyo ukiwa na upendo mwambie unavuta baraka, unavuta. Hebu sema unavuta nini? Unavuta nini? Unavuta nini? Baraka zinaanza kumiminika kuja kwenye nini?
Maisha yangu.
Kwenye maisha yako. Hebu sema tena upendo. Hebu sema tena upendo. Hebu sema tena upendo. Na katika kitu ambacho ni kazi kujua, ni kazi kufanya nini? Ni kazi kufanya nini? Kujua, kupima kwamba mtu ana upendo wa kiwango cha namna gani. Maana kuna upendo mtu anataka kitu. Mtu anataka kitu. Sasa kutofautisha kufanya nini?
Kutofautisha.
Ndio inapokuwa kazi, inakuwa nini? Ndio inakuwa nini?
Kazi.
Ndio inakuwa nini? Yaani tayari mtu ameshakuona wewe ni fursa, amekuona nini?
Fursa.
Ameshakuona nini?
Fursa.
Yeye ameshakuona. Sasa kwa sababu ameshakuona ni fursa, inabidi aigize. Afanye nini?
Aigize.
Afanye nini? Kumbe hana malengo ya kuishi na wewe. Nini? Akisha tu kupa ujauzito, cha! Ule upendo unajua unafia pale pale. Wengine wanakuwa na upendo wakati umevaa nguo, akisha kuvua nguo tu ta, upendo umesha. Nenda kaangalia watoto wa Daudi, nani yule bwana yule alikuwa nani? Nani kwa Tamari. Kwa nini? Kwa nini? Kilikuwa kilichofanyika. Anasema akamchukia kweli kweli. Afanye? Afanye nini? Kwa hiyo wazazi tuseme na mabinti, tuseme na nini? Lakini wazazi wengine mimi nashindwa kuelewa, si inakuwa tu kama unasema ngoja naye akomeshwe kama nilivyokomeshwa mimi. Tuache kulipa visasi, tuache kulipa. Tuache kulipa nini? Sema naye peleka semina kisawa sawa. Peleka nini? Peleka nini?
Semina.
Kisawa sawa. Kwamba Bwana kuna huku bwana kuna changamoto, kuna changamoto, kuna changamoto, kuna changamoto, kuna changamoto. Lakini ili uepukane na hizo changamoto, ng'ang'ana na Mungu.
Amina.
Ng'ang'ana na nani?
Na Mungu.
Ng'ang'ana na nani?
Na Mungu.
Ng'ang'ana na nani?
Na Mungu.
Itasaidia. Tutaepukana kuwa na ndoa ambazo kila siku tunafikiria kuvunja. Tunafikiria kufanya nini? Tunafikiria kufanya nini? Tutakuwa tuna ndoa ambazo tunafikiria kuendelea kuzifanya ziendelee kuwa imara. Ziendelee kuwa nini? Lakini kwa sababu gani? Zina msingi mzuri. Hebu sema tena msingi imara. Hebu sema tena msingi imara. Fungua kitabu cha 15 hiyo hiyo Yohana, mstari wa 13. Hebu soma.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu,
Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu
wa Mtu kuutoa uhai wake
Wa mtu kutoa uhai wake Kwa ajili ya rafiki zake.
kwa ajili ya rafiki zake.
Hebu sema tena, hakuna upendo mkubwa. Twende wote, sema hakuna upendo mkubwa
Hakuna upendo mkubwa
wa namna hii kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya mtu mwingine.
wa namna hii kwa mtu kutoa
Ndio maana mtu anaweza akawa yuko lazi kwamba kwa ajili ya kumuokoa mwingine, yeye akajitanguliza nini? Akajitanguliza mbele. Pige Mungu kwa makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sasa kama Mungu alitupenda namna hiyo, basi na mimi na wewe tuhakikishe kwamba tunampenda Kristo. Tunampenda nini?
Kristo.
Tunafanya nini? Tunamuheshimu, tunayafanya yale ambayo utaona kwamba ukifanya yatamfurahisha.
Amen.
Itafanya nini?
Yatamfurahisha.
Itafanya nini?
Yatamfurahisha.
Lakini sio wewe unakuwa ndio wale watu ambao ni yaani kumsema Kristo vibaya au kutokuwa kielelezo kwa ajili ya Kristo. Kwa nini? Bwana Yesu sana. Twende tukawe mabalozi wa Yesu. Tukawe balozi nini?
Wa Yesu.
Twende tukaeleze uzuri wa huyu Yesu. Tukaeleze kwamba ni jinsi gani ambavyo amekuwa mwema kwenye maisha yetu, tukaeleze. Lakini tunafika mahali tunasahau, tunaanza kuongea vitu ambavyo havipo. Mtu yote ambaye unampenda utamuelezea vizuri, utamuelezea nini? Utamuelezea nini? Geukia mwenzako mwambie, unanielezea vizuri kweli? Geukia tena mwenzako mwambie, unanielezea kweli vizuri? Au ndio unasema lione hili mama au lione hili kaka? Linajifanya fanya tu. Yaani akiingia pale lazima, yaani nataka watu wote wamwangalie, anagongesha viatu chini. Anagongesha. Sasa ndio tembea yake, ndio nini?
Tembea yake.
Ndio nini? Lakini yeye sio kwamba lengo lake kwamba watu wafanye nini? Bwana sema tena kwa mwenzako tukawe na upendo. Hebu sema tena upendo.
Upendo.
Hebu sema tena tukawe na upendo.
Tukawe na upendo.
Hebu sema tuwe na upendo.
Tuwe na upendo.
Kwa hiyo sisi tuzalishe upendo hata kwenye familia. Kwa watoto wetu tusiwalee watoto katika mazingira ya ukatili. Yaani unatukana kuanzia asubuhi mpaka jioni unatukana tu. Unafanya nini? Tukawe watu wa tofauti, tukawe watu wa nini? Wanasema upendo, wanasema kwamba hautakabali, upendo hauhesabu mabaya, hauhesabu nini? Anasema hivi hata kama unanena kwa lugha namna gani, lakini kama ndani yako ni nani hauna upendo, ni sawa sawa na nini na nini, ni sawa sawa na bure, ni sawa sawa na nini? Ni sawa sawa na nini? Kwa hiyo kama watu tuliookoka ambao tuna safari ya kwenda mbinguni, ni lazima ndani yetu tuwe na upendo kama Mungu alivyokuwa na upendo. Tutaona baraka za Mungu zinamiminika kwenye maisha yetu. Bwana Yesu sana. Tukawe na nini? Tukawe na nini? Lakini utakuta mtu mwingine kwanza asubuhi mpaka jioni yeye anawaza tu watu wafe. Anawaza nini? Anawaza nini? Sasa ile yenyewe lingekufa, yani ile yenyewe lingekufa. Nataka nikwambie kama tungekuwa na upendo, tusingekuwa tunanyongana nyongana. Kama kungekuwa na upendo, mtu asingeweza kumwibia mwenzake, asingeweza kumwibia nini? Kwa sababu unaona kwamba nitakapomfanyia hivi, hata mimi nikifanyiwa sipendi, lakini kwa sababu nani, tukiwa na upendo, nataka nikwambie kwamba tutatamani kutendeana yaliyo mazuri, alafu na mazuri yataendelea kutokea kwenye maisha yetu. Bwana Yesu sana. Hebu mwambie mwenzako, mtikise mwenzako, mwambie kawe na utofauti wewe. Kawe na nini? Kawe na nini? Kawe na nini? Yaani nataka nikwambie mwenzako, kama kuna jambo zuri limetokea, amenunua kingamuzi, uongee. Lakini kama amejigonga mahali akang'oka kichwa na akang'oka kucha, ndio unatangaza mtaa mzima. Unatangaza imemtokea, imemtokea, imemtokea. Unapata nini? Eh? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Umevaa vizuri, hawaongei, afanya nini? Watasema unajifanya. Lakini ukipata kashida kadogo tu ndio anatembea nako barabarani, anatembea nako.
Amekoma mtoto wake yule. Amekoma, amekomeshwa naye. Amefanya nini? Amekomeshwa. Yaani leo ujiandae kukomeshwa. Yaani ndio shida, yaani ndio shida ilivyo. Yaani kama sasa zako amekomeshwa, leo ujiandae kukomeshwa.
Komeshwa kwa jina la Yesu.
Yaani ndio maana mtu akiwa kwenye changamoto anasema neno la Mungu linatuambia tulie wanaolia, tucheke na wanaofanya nini? Kucheka. Nataka nikwambie mwenzako wakati wa kucheka umsapoti, unakaa mbali, unaweza kusema siku hizi anajidai, sasa anajitenga tenga, lakini ikifika wakati wa kulia ndio unasogea karibu, unaweza kusema ah, amekomeshwa sasa, amekomeshwa sasa, naye tutaona alikuwa anajifanya kama ameokoka. Mimi sijifanyi kwamba mimi nimeokoka na nakwenda mbinguni, sijifanyi. Bwana sasa waambie watu nini? Waambie watu nini? Muulize mwenzako, unajifanya au haujifanyi? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo usiumbishwe na watu waliojikatia nini? Usiumbishwe na watu ambao wameshachoma ramani. Wamechoma nini? Sasa ukichoma ramani nafikiri wewe kinachotokea. Mwambie mwenzako kwa makini usichome ramani. Wengine wanasema wamepoteza ramani. Ah, amechoma. Maana ni afadhali kama ukipoteza unaweza ukaitafuta. Unaweza kufanya nini? Kuna mawili unaweza ukaipata. Sasa umeichoma, imekuwa majivu. Kwa hiyo kila yani ina maana yeye anaona tu ni giza, yeye anaona giza, hamna kinachotokea kwenye nini? Hamna kinachotokea kwenye nini? Hakuna kinachotokea nini? Sasa huyo ndio unaambatana naye. Huyo ndio unasema hivi kwamba akuombee. Atakuombea mazuri? Mazuri sana. Simama kwa miguu yako mwana wa Mungu, hakikisha ndani yako unakuwa na nini? Na upendo, unakuwa na nini? Nataka nikwambie shida ya kutokuwa na upendo, utazeeka kabla ya wakati wako na nini? Maana wakati wote unajiamiami tu, unakuwa umenuna nuna tu, unashangata na sura yako mpaka inakuwa ulemavu, inakuwa ndio hivyo hivyo sasa. Inakuwa nini? Inakuwa nini? Lakini nataka nikwambie kwamba usije ukategemea watu watakupa raha. Anza kujipa raha, alafu watu watakusupport na raha. Watakusupport na Watakusupport nini? Anza kujikubali, alafu na watu watafanya nini? Lakini wewe unataka watu waanze kukukubali, alafu na wewe yani kama wewe ndio unawasupport tena. Anza kujikubali mwenyewe. Ndio sema kumwambia anza kujikubali. Kwamba na wewe ni mtu. Kwamba na wewe unaweza. Kwamba na wewe unaweza kufanya mambo fulani. Sema tena kwamba hebu mtikise kabisa, mtikise. Mtikise, mwambie na wewe ni mtu. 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 Simama kwa miguu yako mwenyewe, simama kwa nini? Achana na habari ya yule jamaa, achana na yule habari ya yule mke. Simama kwa nini? Hatuna sababu ya kwanza kulaumiana hapo. Fanya nini?
Kulaumiana.
Kufanya nini?
Kulaumiana.
Nasema yani mimi jamani, yani singekuwa yule baba yani au asingekuwa yule mama, singekuwa nini? Bado nafasi ipo, bado Bado nafasi nini?
Nafasi ipo.
Nataka nikwambie kwamba Mungu ili kukuepesha hizo lawama, akafika mahali akasema akawafanya nyie kuwa mwili mmoja, ila kila mmoja akampa macho ya kwake. Sio ndio jambo la ajabu eh? Alafu akampa na nini? Na miguu ya kwake. Hiyo fikiria mahali kama jinsi tu anavyonuna nuna namna hiyo, ndio miguu ya kwake unaambia naomba nipeleke chooni, alafu utajinyea pale pale. Sema Mungu ametupenda Bwana, ndio maana akatuwekea kila mmoja, una moyo, una figo, una matirio yote, una matirio nini? Una matirio nini? Yote, yani wewe unayo hayo matirio. Kwa hiyo ukizembea zembea, hacha habari ya kufa na mtu, kufa mwenyewe. Sema nitapambana mpaka kitaeleweka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema mwaka ni wa kwangu, ni mwaka ni wa kwangu. Sema ninapiga hatua, sema ninakwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Anasema furahini, furahini katika Bwana, furahini siku zote. Sema nitamfurahia mimi Mungu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninakwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana anasema kwamba Huu ni upendo mkubwa kwa mtu kutoa uhai wake. Yaani Yesu yani ametoa uhai kwa ajili ya kwangu, ametoa uhai kwa ajili ya kwako. Sasa ukaanza kulaumu kusema hivi, huyu Yesu ana upendeleo. Yesu hana upendeleo kabisa, hana upendeleo. Jambo tu la msingi, wewe jaribu kujiuliza mwenyewe, unampenda vizuri kweli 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 kweli? Lakini kufanya nini? Kufanya nini? Kufanya nini? Kufanya nini?
Kujiuliza.
Kwamba Yesu kweli wewe, yani kweli kabisa, je, ni mapartner? Unajua kuna mtu kuanzia ndani ya masaa 24 hawaachani na Yesu, lakini kuna mwingine wanaachana na Yesu, wanakuja kukutana wakati wa kulala. Wakati wa ndio gani? Kwa hiyo toka alipoamka pale alikuwa anafikiria wengine kabisa. Mpaka mimi nashtuka mchana hivi hivi nimeokoka, mpaka najisahau bado kweli. Maana kama kutukana ametukana, kama kulani ameshalani, kama kusema watu vibaya ameshasema, kama kusengenya ameshasengenya. Sasa hapo yaani unapofanya hivyo Yesu anaondoka pale. Anafanya nini?
Anaondoka.
Ndio anaondoka. Baadaye wakati wa kulala unasema hivi, nikilala hapa wachawi watakuja kunikaba hapa. Nasema sasa Yesu, naomba sasa tena tu nilinde. Naomba tu sasa tena unisaidie. Kweli naye kwa huruma zake anakusaidia, unalala vizuri, unalala. Unaamka tena, unafanya nini? Ukiamka ile yani unakwazika, yani tu ile yani bado hujaamka unajifunua shuka tena unakwazika. Unafanya nini? Unatembea hivyo wewe mpaka wakati wa kulala. Mpaka utafanya. Utajichelewesha baraka zako. Utajichelewesha. Utajichelewesha nini? Funga ukurasa, funga ukurasa mwingine. Songa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Maana tumemchagua Mungu ambaye ni mwaminifu. Hebu sema tena, Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hiyo kumbe ni upendo mkubwa sana kwa mtu kutoa nini? Uhai wake. Sema Yesu, ulishatoa uhai wako. Sema ulishatoa uhai wako kwa ajili yangu mimi. Sema I love you Jesus. Sema tena I love you Jesus. Sema nitakupenda siku zote za maisha mwangu. Sema wakati unakuja kuchukua kanisa lako na mimi nitakuwa namba moja kwenda kukulaki pale mawinguni kwa jina la Yesu Kristo. Sema abaki mtu hapa. Sema hapa abaki mtu hapa. Sema nitakusanya na watoto wangu nitakwenda na hata kama wengine hawaeleweki sasa sijui wako wapi. Sema nani kule kule watakamatwa. Sema nakwenda nao wote kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninakwenda nao kwa jina la Yesu. Sema ninakwenda nao kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua, tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema Mungu, nia ya Mungu ni njema. Nia ya Mungu ni nini? Ni njema, lakini nia ya shetani ni mbaya. Ni nini? Kwa hiyo shikamana na Yesu ili utembee kwenye nia nini? Njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndani yako kuwa na upendo, nataka kuambia kwamba Mungu atakupa mtu anayekupenda. Nataka kuambia mtu ambaye anafanya nini? Ambayo mtania mamoja mtasonga, mnahakikisha kwamba mnaendelea kuifikia nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Mpigie Mungu wako makofi. Sio unapata Bwana ambaye kwenye asali analamba mwenyewe. Mnalamba wote. Mnalamba nini? Mnalamba nini? Mnalamba wote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema tena, Bwana Yesu, nisaidie mimi. Nisaidie mimi na watoto wangu. Tuendelee kukupenda wewe. Tuendelee kukuheshimu wewe siku zote za maisha mwetu, wala usitupite kwa jina la Yesu Kristo. Soma kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15. 24 kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 15. Hebu nisomee hapo mara moja. Mathayo mtakatifu 24 mstari wa 12 hadi wa 15. Soma.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Asema na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa,
upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye uvumilivu hata mwisho
lakini mwenye uvumilivu hata mwisho ndio atakayeokoka.
atakayeokoka. Habari njema.
Tosha kidogo hapo, na utaendelea mwenyewe huko. Bwana sio sawa. Kumbe anasema kwamba kwa ajili ya kuongezeka maasi. Hebu sema tena maasi.
Maasi.
Upendo wa watu wengi utafanya nini?
Utapoa.
Utafanya nini?
Utapoa.
Hebu mgeukie mwenzako, mwangalie usoni, mwambie umepoa. Unaweza kukuta mtu mwingine nani anatembea na kipolo, anatembea Anatembea na nini? Kwa sababu upendo umefanya nini? Umefanya nini? Umepoa. Kwa sababu ya kuongezeka nini? Upendo wa watu wengi utafanya nini? Utapoa. Lakini kitakachoweza kukusaidia uwe nini? Mvumilivu. Hebu sema tena uvumilivu. Hebu tena sema tena uvumilivu. Ulikuwa na bosi wako kule kazini na nini? Alikuwa anatoa tiputipu na nini na nini, upendo umepoa, zile tipu amezikata tena. Fanya. Yaani inakuwa kama hakujui kabisa. Fanya. Vumilia, acha maneno maneno, acha. Acha nini? Tumefanikiwa. Sema tumefanikiwa. Sema nimeelewa. Sema nimeelewa. Sema nimeelewa. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa kama una tatizo una nini, unaweza kukuta una tatizo. Kwa hiyo mwambie yule mtu kabla mjani, mwambie bwana, mimi nina tatizo la kunuka mdomo. Na kunuka nini? Mnaanza kushughulikia hilo tatizo, mnasolve wote. Mnasolve nini? Mnasolve nini? Bwana Yesu sana. Yaani uwazi, hebu mwambie mwenzako kwa nini? Yaani mtu akupende tu hivyo hivyo, mwambie bwana, mimi nina shida kwenye mabawa huku ya kuku kuna shida, kuna kwa nini? Alafu yani mnaenda sawa, mnaenda nini? Mnaenda nini? Jipigie makofi. Bwana Yesu sana. Na kitu kingine cha kulinda sana, mwambie mwenzako Ikulu. Ndio maana panakuwa pana ulinzi muda wote. Panakuwa nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
White House.
Ingana nikwambia kwamba itakutengenezea heshima kwenye ndoa yako. Kwenye nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apendwa sana. Bwana Yesu apendwa sana. Sema tunafanikiwa. Sema naelewa. Sema naelewa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo utashangaa baba muda wote unashangaa na wai mapema anarudi wapi nyumbani? Anarudi wapi? Anarudi wapi? Hivi jamani, kuna mtu ambaye anapenda kukaa katika mazingira ambayo sio mazuri? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Akikumbuka pale Ikulu jinsi walivyoweka watu wameshikana bunduki wanalinda linda hivi, yani pako safi, akikumbuka namna nini, yani anawahi anajua anaenda mahali salama. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apesa sana. Piga Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema kuanzia leo mwili na ukomboa, hautanuka ovyo ovyo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema nitakuwa salama kwa jina la Yesu. Ninavunja hayo maagano ya aina yoyote, hiyo ni harufu ya kipepo, tunaisambaratisha kwa jina la Yesu. Aliyonipakaza mavi, sema ninavunja hiyo nguvu, sema ninaiteketeza, sema waka moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu sana. Ndio maana wale waliotutengenezea vipodozi walio nini? Yaani wameangalia huduma nini? Wakaweka visaidizi, wakaweka nini? Sio dhambi, sio nini? Sio nini? Bwana Yesu apendwe sana. Yaani unakuwa nini? Bwana Yesu sana. Hata hapa sasa tukisema yaani Julius yuko umetoka. Tukaweka hapo muziki, unaweka nini? Tukaweka nini? Muziki hapo. Tukaanza kupiga haleluya haleluya haleluya. Yaani unakwenda yani unajiachia lakini sio nasema nisije nikakera hapa. Yaani ogopa mtu una tatizo alafu umejua kama una tatizo. Yaani unaanza kujilinda ili usije watu wasijue na nini. Bwana Yesu sana. Yaani unasema ujiachie tu maana uko sawa.
Pia kapafyumu cha 2000 hapo.
Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba nani pale Ikulu rais akifika kwamba ni maeneo gani huwa nani anaweza anakaa anapata kikombe cha kahawa. Wewe unajua ni maeneo gani. Kwa hiyo unadhibiti yale maeneo mapema, yawe na mandhari safi, yawe na hewa nzuri, yawe na hisia ya kutosha. Nataka nikwambie kwamba baba hata akitembea namna hii anasema kwa sababu muda utafika saa ngapi niwahi kurudi wapi? Kurudi nyumbani. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Biblia inatukwambia hatujaokoka tuwe wajinga, tuwe nini? Tuwe nini? Ndio maana hata leo ukifuatilia sana katika Watu wanaoongozwa kuchukuliwa wanawake au kuchukuliwa waume, nataka nikwambie kwamba ni watu waliookoka. Watu ni maana hawajafikiri kwamba watu wameokoka wawe washamba au nini? Wawe nini? Wawe nini?
Washamba.
Bwana Yesu msaada.
Amen.
Bwana Yesu msaada. Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba mpe ibada iliyo njema. Iliyo nini? Yesu Kristo. Na kuna ibada nyingine wapi? Bwana Yesu msaada. Bwana Yesu msaada. Hakikisha zote ibada zinafanya nini? Pigie Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtumishi mmoja nani alipigwa makofi na nini mwezi wa kwanza anasema amefunga. Amekwenda mwezi wa pili amefunga. Sema yule mama baba akasema mpaka makofi anatoka nini? Kaona baba amesahau ibada nyingine, amesahau nini? Bwana Yesu sana. Sio kwamba tumeokoka kwamba maeneo mengine tuyasahau. Ah ah. Nataka nikwambie kwamba hata wakati mwingine sisi tuliokoka tumesahau hata kulea watoto. Tumesahau.
Kulea watoto.
Tumesahau fedha. Hii tuko tu nani, tuko tu akatukuja mpaka Yesu mwenyewe anakushangaa.
Na kushangaa na watoto umesahau.
Bwana Yesu sana. Pigia makofi mwenyekiti wa kina mama. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Yaani hivyo ni vyanzo ambavyo vinaweza vikaanza kuondoa nini? Upendo. Jambo lingine, punguza mdomo. Punguza nini? Hiyo ni kitu ambacho tena kinaweza kusababisha kuondoa nini? Upendo. Wanaume hawataki kelele, hawataki nini? Hawataki nini? Wameshinda huko mchana kutwa huko na nini? Sasa mahali ambapo ataenda kutuliza akili, kutuliza nini? Ndio maana wewe nenda kafanya nani, kafanya tafiti. Kafanya nini? Kafanya tafiti. Maana usipinge, tunaenda kufanya nini? Tafiti. Ukiangalia kusema kwamba wakati nani bado hujazaa watoto, baba alikuwa anawahi mapema. Unajua nini? Alikuwa anawahi nini mapema nini? Lakini walipoongezeka mtoto wa kwanza kidogo ukaanza kuona kwa maana kuna mazingira yamechange. Mazingira yamefanya nini? Lakini bado kuta mazingira ni kelele, kuna kugombezana na watoto tu na nini. Nataka nikwambie kwamba tenga muda wa kugombezana na watoto. Lakini ukijua kabisa kwamba nataka kwamba huu muda rais anafika, anafanya nini? Rais anafanya nini?
Anaingia.
Mambo swala ya kugombezana na watoto achana nayo. Bwana Yesu sana. Pale wewe utapeleka tu mashtaka baadaye kwa rais. Utapeleka nini?
Mashtaka kwa rais.
Utapeleka nani? Mtoto mshenzi wewe. Sasa wewe baba unamfuka unafanya nini? Ndio maana wameitwa kichwa cha Kristo. Kichwa cha Yesu ametupea kwa nini? Cha nani? Cha mwanamke. Bwana Yesu sana. Shika maneno atakusaidia. Piga Mungu wako makofi, sema Bwana Yesu nisaidie. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema ninapiga hatua kwa jina la Yesu. Sema ninasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitakupenda Bwana Yesu siku zote za maisha mwangu. Nitatembea nawe siku zote za maisha mwangu. Nitakuabudu katika roho na kweli. Nitasimama na wewe siku zote za maisha mwangu. Sema ninafaa, sema ninafaa, sema ninastawi katikati ya maadui kwa jina la Yesu wa Nazareti. Piga Mungu wako makofi. Bwana Yesu sana. Tulikuwa tunaangalia vitu ambavyo vinaweza vikafukuza nini? Vitu ambavyo ni hatarishi. Tulikuwa tunaangalia vitu ambavyo ni hatarishi kwenye ndoa. Hebu sema tena, kwenye ndoa. Ni vitu nini? Ni vitu nini? Hatarishi. Mwambie mwenzako hapo, kama ulivyopendeza hivyo, ukapendeza hivyo hivyo kila siku kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu sana. Na kuna mwingine unaweza kuwa na matatizo kwamba ukikutana na mambo tu kidogo machozi yanatoka, yanachora mstari, yanachora nini? Yanachora nini? Mstari. Kwa hakikisha wakati mfalme anakuja, mfalme anafanya nini? Toa hayo machozi kwa sababu majibu yako yameshapatikana. Yameshafanya? Pigie Mungu kwa makofi kama unanielewa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa. Sema tunafanikiwa kwa jina. Sasa wewe unaangalia wakati kichwa kimekuja, unaangalia.
Unapata shida gani? Pale ndio mahali pa kudeka, pale ndio mahali pa kufanya. Wewe wenzangu, mpe 5 hapo. Mwambie anakuelea. Mwambie anakuenea. Mwambie sisi tunatakiwa tuongoze kuwa na ndoa nzuri. Hebu sema tena, sisi tunatakiwa kuongoza kuwa na ndoa nzuri. Maana tunaye baba, baba wa upendo, baba wa nini? Baba wa nini? Sema Bwana Yesu, roho za aina yote ambazo zinanitenganisha na Mungu wangu, ninazikatakata, ninazisambaratisha, ninaziteketeza, ninaziangamiza kwa damu ya Yesu Kristo hai, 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 kwa damu ya Yesu Kristo hai. Sema napendeza kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tena napendeza kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema napendeza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Ndio maana ukaona wale makahaba muda wote anafanya nini? Muda wote yaani anapendeza, anafanya nini? Muda wote anakuwa kivutio, anakuwa nini? Sema Bwana Yesu, hakuna yoyote atakayepola kitu changu kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi. Sema hamna anayepola hapa kwa jina. Sema kama kupendeza mimi nitapendeza, nitawazidi watu wale makahaba kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Na ukifanya nani historia, ukifuatilia kwenye historia kwamba ambaye anakunyang'anya mume wako anakunyang'anya nini? Lazima awe mdogo kwako. Au nini? Au nini? Maana wadogo wadogo kwenye usafi hawajisahau. Hawafanye nini? Hawafanye nini? Hawafanye nini? Hebu sema hamna atakayeninyang'anya hapa kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Rudia tena. Sema navunja hilo agano. Sema lisambaratike. Liwe la babu wa mababu. Sema livunjike. Liwe la bibi wa mabibi. Sema livunjike. Kama bibi alilia kilio changu, sema mimi navunja, sitalia kilio chake, sitalia kilio chake, sitalia kilio chake. Sema navunja hilo agano kwa damu ya Yesu. Tunakataa kulia kwenye familia. Tatizo moja, sema tumekataa, tumevunja hiyo nguvu. Sema tumesambaratisha, tumevunja maroho ya kulisi, tumevunja maroho ya kulisi. Bibi alinyang'anywa mume na mimi nataka kunyang'anywa. Navunja hayo maagano, tunayasambaratisha kwa jina la Yesu, tunayakatilia mbali kwa jina la Yesu, tunavunja hayo maagano. Sema sambaratika, sema waka moto, sema vunjika, sema navunjika, sema vunjika, sema sambaratisha, sema nakatilia mbali, sema fire, sema tena fire, sema tena fire, sema tena fire, sema fire kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Jambo lingine, zingatia kwenye chakula. Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye chakula. Unapopika kile chakula, ombea mwenyewe. Chakula anachokula mume wako usiache watoto waombee. Ombea mwenyewe. Ombea nini? Ombea nini? Usiache mfanyakazi akaombea. Ombea nini? Mwenyewe. Hata kama nani mfanyakazi amepika, amefanya nini? Amepika. Onesha kama ni wewe umefanya nini? Kama ni wewe umepika, onja na chumvi kabisa. Sio baba anashangaa chumvi na wewe mnashangaa wote mezani. Utapoteza sifa. Utapoteza Bwana Yesu sana. Utapoteza sifa. Baba anasema chumvi imezidi. Na unasema chumvi imezidi. Wewe kama ni tatizo. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na maji ya nani ya kuoga peleka mwenyewe, wewe ndio unajua size, unajua nini? Wewe unataka mtu akuchomee mume wako? Maana baba anafikiri umepeleka ni wewe, mikono chwa. Pigie Mungu makofi kama unanielewa. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema ndoa zetu zinakuwa salama. Sema na upendo wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kuna mambo tu madogo madogo tu ambayo yanafanya nini? Mpaka sisi nani kesi za ndoa zinakuwa nyingi sana kweli kwa watu tuliokoka. Tunafanya nini? Tunafanya nini?
Tuliokoka. Unakuta watu wamefunga ndoa tu kesho na kesho kutwa hali imekuwa shida. Imekuwa nini? Ni vitu tu vidogo vidogo hivi akatukilia hawapati semina nani, hawapati semina ya kutosha, hawapati semina nini? Ya kufanya nini? Ya kutosha. Bwana Yesu sana. Na watoto wanaweza kusema hawaelewi kitu, wanafundishwa kweli kweli huko mashuleni. Wanafundishwa kweli kweli nini? Wanafundishwa nini? Wanafundishwa maneno, wanafundishwa mashuleni. Wanakwambia hizi ni zama za nini? Za nini?
Za wazi.
Za nani, za uwazi. Hebu sema kwa zako, ni zama za nini?
Ni zama za uwazi.
Ni zama za nini? Za uwazi. Lazima tuelezane. Lazima tuelezane. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Na kipengele cha mwisho nataka nitoke hapa ndani. Unani usiruhusu mtu mwingine akakupokelea, akakununia, akapokea koti la mume wako. Usiruhusu nini? Sio unatuma watoto kapokee koti la baba. Acha shughuli zote, nenda kapokee wewe. Kapokee. Kafanya nini? Ana mkoba anaenda akakimbia kafanya nini? Kafanya nini?
Mwambie.
Sio umekaa nani, umekaa tu kwenye koti umemkumbatia mtoto na umemkumbatia nini? Umemkumbatia tu mtoto na unasema kapokeni baba fulani, weka mtoto chini kwanza. Huyo mtoto atakuwa na maisha yake na yeye, weka mtoto chini kwanza. Huyo ndio mmeanza naye, mtamaliza naye. Mtafanya nini? Ndio maana ameitwa kufa na kufanya nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwani sasa umekuwa si wakati mwingine hata unaweza kushangaa hata imepita hata wiki hajakusalimia. Wewe unataka kuharibia mume wako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena kwamba nani, hebu sema tena fungua ufahamu wangu. Hebu sema tena fungua ufahamu wangu. Sema tena fungua ufahamu wangu. Hizo ni njia ambazo ni rahisi utamfanya huyu bwana asiwe na nani hata huko akina nani huko yaani weka pembeni kwa nani usinisumbue nani usinisumbue nani usinisumbue hapo. Na mrembo huko amekaa nyumbani kule. Bwana Yesu sana. Jipigie tena makofi. Jipigie tena makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana hapa yani siwezi nikapata kesi kwamba eti ameninyang'anya mume. Amefanya nini? Amefanya nini? Ni bora tu mwambie hata mchungaji. Sasa hivi unaambia mpaka na watu wengine. Unajua unajionyesha kwamba una akili eti. Maana mchungaji atafanya nini? Atasimama naye atakuombea. Lakini usipigie hata simu hata ndugu zako. Pambana nini?
Mwenyewe.
Hiyo unajua unajionyesha kwamba ni mdhaifu, ni udhaifu hali ya juu kweli kweli. Wewe unanyang'anywaje? Una mikono, una macho. Mungu amekupa viungo vyote viko sumati, viko safi. Kwa nini unaweza kusema nimenyang'anywa, nimenyang'anywa? Wewe unanyang'anywa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sema ujinga wa namna hiyo hautatokea kwenye kanisa la Mungu hapa kwa jina la Yesu. Gonga na mwenzako hapa. Sema haitatokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena haitatokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena haitatokea kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ni mwanaume, ile tu kuanza kumsimulia mwanaume mwenzako eti nimenyang'anywa mke, umenyang'anywa. Ni bora tu useme kwamba nimemfukuza. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lakini jibu la mambo yote hayo, mwambie upendo. Unamaliza kila kitu. Hebu sema tena upendo. Unamaliza kila kitu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8 na mstari wa 17, anasema anajaribu kutufundisha kitu kimoja. Anawapenda wale wampendao. Yaani kumbe Mungu ukimpenda naye anakupenda. Anafanya nini? Mume wako ukimpenda naye anakupenda, mke wako ukimpenda naye anakupenda, watoto ukiwapenda nao wanakupenda, ndugu zako ukiwapenda nao wanakupenda. Lakini usitake wewe upendwa alafu upendi wenzako, ni dhambi. Ni nini?
Ni dhambi.
Ni nini? Wasema watoto hawanipendi, hawanipendi. Wewe unawapenda? Ndani ya moyo wako unawazia mazuri, unawasema vizuri, unawakusudia mazuri.
Nataka nikwambie kwamba upendo una asili ya kuvuta. Hebu sema tena ya kuvuta. Hebu rudia tena, sema upendo unavuta.
Upendo unavuta.
Sema tena upendo unavuta. Sema tena upendo unavuta. Ndio maana mwanadamu akipenda kitu chochote yuko tayari kufa, lakini hakikisha amepata. Unasema hiyo ngumu jamani. Mbona mwizi anajua kwa kwamba hapa nikamata utapigwa nitauawa, lakini kwa sababu amependa kile anang'ang'ana mpaka anachukua. Anang'ang'ana mpaka anafanya. Kwa nini anang'ang'ana mpaka anachukua? Anajua kabisa kwamba huyu na kichwa kikubwa hivi na nini hapa, hata kumpiga ngeta itakuwa kazi. Itakuwa nini? Lakini kwa sababu anaona umebeba kitu kizuri, anakuvizia wewe. Anakuingiza. Mnaanza kufikisha kwa sababu na kitu nini? Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu mwambie mwenzako, tumpende Yesu. Atatuambukiza upendo wake. Atatuambukiza upendo wake. Tutakuwa na baraka nyingi tele. Ndio maana hata kumtolea Mungu, yani kutoa tu ile Mungu, kwa sababu kuna kitu utakuwa unakipenda, lakini kwa sababu yeye unampenda zaidi, unaona hiki kitu niache kukitumia mimi, unampa mwenzako. Unampa nini?
Mwenzako.
Kuna wengine mmetoa hapa hela kwa ajili ya yule mama yetu pale. Sio kwamba ulikuwa huna mipango nayo, ulikuwa na mipango nayo, ila kwa sababu ni ndugu yako, kuna jambo ambalo unakutana nalo, basi unasitisha. Unafanya nini?
Unasitisha.
Sio wote hapa wamekuja walikuwa wana, lakini wengine moyo wako umekuwa mgumu, unasema hivi, hapa nikitoka pale kanunue keki tu, nikanunue keki, sitoi mimi nitanunua nani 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 nani. Lakini ukiwa na upendo unasitisha. Unafanya nini?
Unasitisha.
Unashughulika na
Wengine.
Shughulika nini?
Jambo la mwenzako.
Unashughulika na wengine. Bwana Yesu sana. Kwa unaweza kukuta mtu hata hajakula nyama kuchoma muda mrefu, hajafanya.
Amen.
Lakini kwa sababu ya ule, kwa sababu ya ule nini?
Upendo.
Upendo.
Upendo. Basi anaacha.
Mpa tena.
Anafanya nini? Anafanya nini?
Anaacha.
Anaacha.
Kwani mmoja
Kwa hiyo upendo mwambie ni kitu ambacho hakionekani, lakini matendo yake yanafanya nini?
Yanaonekana.
Yanafanya nini?
Yanaonekana.
Yanafanya nini?
Yanaonekana.
Yanaonekana. Lakini ukimkuta mtu hana upendo, anang'ang'ana tu, anasema nipendeze mimi tu, yeye kila siku anang'ang'ana apendeze yeye. Bwana Yesu sana.
Leo ni kali.
Pendezesha na wenzako ili uruhusu mlango mpya ufunguke kwenye maisha yako. Bwana Yesu sana. Hata kwenye kujenga hii nyumba ya Mungu, kujenga nini? Kama una upendo vizuri na kimungu na nini, utang'ang'ana na mipango yako, hutashughulika na mipango habari ya nyumba ya Mungu. Ndio maana hata Yesu amekaa kwenye chombo cha sadaka anasema huyu mama mjane ametoa kuliko watu wote. Kwa sababu hakujijali yeye, alimtanguliza Mungu kwanza, yani akatoa kile alichokuwa nacho. Lakini alitoa vile kwa sababu anampenda nani? Mungu. Bwana Yesu sana. Kama upendo wako ni mdogo kwa Mungu, kiwango chako cha kumtolea Mungu hakitakaa kibadilike. Utabaki tu kila siku mimi sina, mimi sina, mimi sina, mimi sina. Nataka kwamba unazidi kutengeneza maisha yako baadaye yanakuwa magumu.
Magumu.
Yanakuwa nini?
Magumu.
Yanakuwa nini? Yanakuwa magumu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo leo nikupe majibu kwamba wanawake ni wazuri, wanaume wote ni wazuri. Nini? Ila kinachokuja kuletaga shida pale, mpaka unasema wote mamao ni moja, wote babao ni mmoja. Ni kwa sababu tu amevurugwa vurugwa, kitu kinacho upendo kumefanya nini? Tunaondoka ndani yake. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Maana tukisema hivyo, yani ukisema kwamba wanaume wote ni wabaya, unamchanganya mpaka na baba yako. Unamchanganya. Unamchanganya huko mpaka na mama yako. Kwani hujafikiri wewe unajua kwamba je, babako alimuumiza mama yako kwa kiwango cha namna gani? Wewe hata alimpa kilema. Unafanya Bwana Yesu sana. Sasa hizi kidogo kumekuja na nini, lakini wazee wa zamani walikuwa wanapiga, walikuwa wanafanya nini? Mpaka mtu anavimba jicho, anavimba nini? Anavimba nini? Anavimba jicho. Sasa masuala hamna nini? Hamna masuala ya kupigana pigana, hamna kufanya masuala ya kufanya nini? Masuala ya kufanya nini? Masuala ya kufanya nini? Hata kupiga sana kibao kimoja tu au fimbo moja tu, sasa tunasema nani? Hiyo si ni kama tu mnaekana vizuri tu, mnaekana nini?
Haleluya, piga kwa sababu tumefanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Unajua kupiga mke ni dhambi, usipige mke. Kileta ukiletewa tu kisa mimi nakutenga kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapigaje mwili wako? Ila tushida naye na miguu ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama anasema mtu akimpenda na kulishika neno lake, ataona nini? Anasema mtu anasema akinipenda mimi, atashika nini? Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanakaa ndani yako. Wakikaa ndani yako utakuwa maskini. Muulize mzee, utakuwa maskini? Eti wana ndani yako utakuwa maskini kweli? Yaani watu watatu wamekaa. Nani anakuweza? Bwana Yesu asifiwe. Kweli tutamani kama yeye ameanzisha upendo, basi sisi tuwe nini? Tuwe na upendo zaidi. Tuna nini? Alafu ametuonyesha habari ya mwana mpotevu, amechezea ulisi, amechezea nini? Lakini amerudi kwa baba, baba anaacha kila kitu, anaacha kila kitu, anakimbia kwenda kumlaki. Nawe mama acha kila kitu, kimbia kamlaki kwa jina la Yesu Kristo. Utaona mambo yamenyoka namna hii kwa jina la Yesu Kristo. Baba hata akikaa kule kazini anasimulia katika watu waliooa, mimi nimeoa na yani yeye ana nani, yani haya anamtukuza Mungu kwa kupitia. Hebu mpigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu. Sema huyu baba atakumbuka kurudi nyumbani mapema kwa jina la Yesu Kristo. Na atakuja akiwa na tabasamu, na atakuja akiwa na raha, hatakuja amenuna nuna, hatakuja amechoka choka. Sema nafanya hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo. Unajua kuna nini? Kute baba ndo amesha mazingira ya nyumbani amesha ama, alafu ndo yuko tena huko amekorofishwa, alafu na huko nyumbani wanakuwa wakali. Unaona nini? Unaona nini? Yaani hataki kusemeshwa, hataki kufanya nini? Sasa mama anajiuliza, mbona baba aliondoka tu vizuri hapa? Mbona alikuwa na nini na nini? Kumbe huko kwenye mchepuko kumekuwa kuna shida. Anakuja kama mbogo, anakuja kama nini? Hata asemi, hata nini? Hebu sema Bwana Yesu. Sema wewe baba wewe. Hapo kama mchezo kako hapo. Sema leo tunakuonya. Sema leo tunakuonya. Ukirudia tena. Ukirudia tena tunaifunga hiyo kitu kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe.
Tunakomesha, tunafanya nini? Mwambie leo tumetoa onyo, tumetoa nini? Tumetoa nini? Tumetoa onyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema neno la Mungu linasema mke mmoja mume mmoja. Mpigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Ndio kuleteana dharau, kuleteana nini? Kuleteana nini? Kuleteana dharau. Kuleteana nini? Dharau. Hebu sema ni mimi sitaletewa dharau kwa jina la Yesu Kristo. Sema maana mimi mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sio hekalu la magonjwa. Sio hekalu la magonjwa. Sio hekalu la magonjwa. Sio hekalu la mateso. Na kuanzia leo nimekata hayo mahusiano ya kishetani, ya kipepo. Tumeyakata, tumeyateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nashinda. Sema tena nashinda. Sema tena nashinda. Sema tena nashinda. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwangu. Sema tena mwaka ni wa kwangu. Sema tena mwaka ni wa kwangu. Sema ninashinda katikati ya maadui kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena upendo. Rudia tena sema upendo. Rudia tena sema upendo. Rudia tena sema upendo. Rudia tena sema upendo. Umeelewa? Mstari wa 21 anasema awalisishe mali wale wampendao. Kwa kumbe kama unampenda Mungu atakulishisha nini?
Mali.
Atakulishisha nini? Atakulishisha nini?
Mali.
Kwa nini akulishishe mali?
Unampenda.
Kwa sababu unafanya nini? Kwa sababu unafanya nini? Mwambie usimpende Mungu kwa kubahatisha bahatisha. Kwa kufanya nini? Usimpende Mungu kwa kufanya nini? Usilete mazoea kwa Yesu, usilete mazoea kwenye ndoa yako. Usilete nini? Hakikisha huyo bwana kila siku anakuwa mpya. Hakikisha mke wako anakuwa mpya. Anakuwa nini? Anazungumza. Ukileta mazoea tu utaanza kuona tu kwamba ni wa kawaida. Ndio nini?
Kumbe na wanawake wengine wanaohangaika ni wa kawaida. Kumbe wanaume wengine ni wa kawaida. Ni nini? Pigie Mungu wako makofi yanakuelewa. Sema napokea maneno mazuri. Yatakuwa ndani ya moyo wangu. Yatakuwa ndani ya moyo wangu. Yatakuwa ndani ya moyo wangu. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Hakikisha kwamba unakuwa na muda. Unakuwa unafanya nini? Unakuwa na nini? Unakuwa na nini?
Muda.
Unakuwa na nini?
Muda.
Na muda. Sio uwe na muda tu wakati wa kugombana ndio una muda, lakini kwenye mambo tu hata nani unakuwa huna muda. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ujaenda kwa mtu unakuta mtu muda wote yuko busy, yuko nini? Yuko nini? Ukiona namna hiyo ujue utakiwi hapo, ujue fanya.
Takiwi hapo ni
Mara ameingia jikoni ametoka, mara unaona mara anaanza kutoa nguo, anaanza kutoa nini? Wewe bado umeng'ang'ana tu umekaa, umeng'ang'ana tu.
umekaa tu.
Watu wengine ni lakini tatizo la afya ya akili. Tatizo la nini?
Afya ya akili.
Tatizo la afya ya nini? Ya akili. Ukiona umefika mahali mtu anani, wewe unajua nani hapa sitakiwi, hapa tufanye nini? Sitaki kukaa, sitaki kufanya nini? Sitaki kufanya nini? Alikuwa amezoea anaweka benchi nje. Umefika siku hajaweka nje, unajua siku hataki umbea. Hataki nini?
Umbea.
Kutoka zako ni? Sio unaanza kusema, mama fulani sio lile benchi liko wapi? Mbona leo kiti hapo, nani kiti hapo hajaweka? Mwenzako ameshaokoka, hataki tena hiyo mambo ya umbea umbea hapo, hataki. Sema Bwana Yesu nipe hatua mpya. Sema Bwana Yesu nipe hatua mpya. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tulikuwa tunasoma kuhusiana na habari ya upendo. Sasa kabla hatujaingia kuomba, niruhusu labda watu wawili kama kuna mtu ana swali. Niruhusu hapa ni nani, kama kuna mtu ana swali basi nijibu hayo maswali alafu niende nikakuombea. Kama kuna mtu yote na nini una swali. Lakini tulikuwa tunajifunza kuhusiana na habari ya nini? Ya upendo. Habari ya nini? Kwa hiyo nimekuonesha upendo chanzo chake, nimekwambia chanzo chake umetokea wapi? Kwa Mungu ndio chanzo chake. Kwa hiyo na sisi ametuambukiza, amefanya nini? Ametuambukiza. Kwa hiyo siri ya kufanikiwa, siri ya kunani ni kumpenda Yesu. Na nataka kwamba anamvuta na Baba wote wanakaa ndani yako. Nataka Baba akishakaa ndani yako anavuta baraka na zinafanya zinakuja ndani yako. Zinakuja nini? Zinakuja nini? Kwa hiyo sasa ukishakuwa na Mungu, nataka nikwambie ukishakuwa na harufu ya Mungu, unakuwa na harufu ya nini? Ya Mungu. Nataka nikwambie kwamba baraka zinaanza kuja kuja, zinaanza kufanya nini?
Kuja kuja.
Zinaanza kufanya nini? Maana kama saizi hapa ukasema labda umeambiwa kwamba nani umeambiwa kwamba hebu nitafutie mbwa haraka haraka, nitafutie nini? Nitafutie mbwa kwa haraka haraka. Sasa kuna mtu mwingine akili yake anaanza kujiuliza, sijui mama yule mama Rose alikuwa amefuga mbwa, unaanza kujiuliza nani? Yaani nataka nikwambie kwamba wewe hapo fikiria kwamba bucha liko wapi? Liko wapi? Pale utawakuta wengi wa rangi zote unawataka.
Ucheni. Unazunguka machinjio.
Hata uwezi kusema waulize, hata kuuliza nyie mmerundamana hapa mna kazi gani? Mna kazi gani hapa? Hata waondoke, hata ufanye.
Waondoke.
Mpaka mwenye bucha anafunga, wanabaki baki pale. Kumbe leo hapa nani bwana leo hajavunja vunja mifupa hapa. Hajavunja. Unaanza kuondoka zako taratibu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apesa sana. Sasa na wewe ukiwa na harufu ya Mungu, ukiwa na harufu ya nini?
Ya Mungu.
Ukiwa na harufu ya nini? Harufu ya Mungu. Hebu sema tena harufu ya Mungu. Nataka nikwambie baraka zinaanza kuzunguka zunguka. Fulani zinakaa hapa, nichukue bwana, nichukue. Zinaanza kufanya nini? Ndio mamangu, wewe kweli kabisa, tafuta uwe harufu ya Mungu, harufu ya nini? Nataka nikwambie kwamba yaani utatumia nguvu wateja njoo nani nani ah. Wanakuja tu nani wanakuja mpaka ndio wanajiona kwa Waarabu pale. Wanakuwa na mamiungu yao, wanakuta watu wamepanga foleni watu
Waondoke.
wamepanga nini?
Foleni.
Wewe unajua hata ukienda pale wapi sisi supermarket gani unakuta watu wanasubiria ameenda kula, ameenda kula.
Wengine wako mpaka saa 9 ndo anarudi.
Saa 9 anarudi, watu wamenani, watu wamenani, watu wamenani. Unajua harufu ya kitu fulani, harufu ya nini? Harufu ya nini?
Kwa hiyo na sisi tukimkaribia huyu Mungu wetu, alafu tukalipenda tukalishika neno lake, akaja akakaa akaweka makao ndani yetu. Nataka nikwambie kwamba kila mahali tutakapokatiza, nataka nikwambie kwamba tutakuwa na harufu ya kiungu. Watoto wamenielewa vizuri. Hebu piga tena na makofi. Hebu sema tena harufu.
Harufu.
Hebu sema tena harufu.
Harufu.
Kuna harufu nzuri, alafu kuna harufu nini?
Mbaya.
Bwana Yesu sana. Swali kama kuna mtu ana nini? Kama kuna mtu ana swali. Kama kuna mtu ana swali. Nasema una swali? Au umenielewa vizuri eh? Utaenda kumpenda eh? Safi kabisa. Safi. Safi, safi, safi. Sawa. Sawa sawa. Bwana Yesu sana. Chukua kamera.
Safi.
Sawa sawa. Basi kijana. Eh? Una swali? Nani umeshaangalia kwamba sio kaingia kwenye gereza eh? Sawa. Ni gereza nini? Sasa hivi na wanawake wengine wanapiga wanaume wanapiga nini? Sasa sio gereza. Sio nini? Bwana Yesu sana. Lakini uking'ang'ana na Mungu, wewe ni mpole unapewa mpole. Unapewa nini? Unapewa nini? Unapewa mpole. Kwa hiyo hata mkipanga na nini na nini, mambo yanakwenda nini? Yanakwenda nini? Yanakwenda sawa. Hebu sema tena yanakwenda sawa. Sio unakutana na mtu hapa kwenye changamoto anakukimbia. Anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Kama mama mmoja amezalishwa watoto watano, watoto wangapi? Na bwana huyo huyo. Na bwana nini?
Huyo huyo.
Mtoto akizaliwa tu anakwambia ngoja niende Mererani kuchimba. Amekaa huko anaweza kutuma tu kwa 20,000, amtuma kwa 20,000, akijua hapo imefika miaka miwili, miaka mingi anajisogeza.
Anarudi tena.
Angalia.
Nasogea.
Amekaa kaa hapo, amekaa kaa hapo, amekaa kaa hapo. Ndi. Anasema nimsikia nani kule yanatema, anafanya nini?
Anasema.
Anatimuka zake. Kwa hiyo mama anapambana na watoto watano, itakiwa vichwa viwili vicheze na hao watoto watano, kichwa kimoja ndio kinafanya nini? Ila mwingine tu nani, mwingine anakudanganyishia tu 20,000, yani. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Inatakiwa mtu ambaye kama mahali pametema, mnaenda wote kufanya nini? Kufukia yale mate, mnaenda wote wawili. Nenda nini? Yaani mtu sisi ni tuna watu wanasema kwenye shida na raha, kwenye shida na nini? Lakini sisi hapa tunatembea kwenye raha tu. Ni vikwazo vidogo. Sasa vikwazo vidogo, useme shida, vikwazo vidogo na nini? Vikwazo vidogo itakao upate leo, lakini umekwenda kupata kesho, hiyo ni shida. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena tunapata, tunapata. Sema tena tunapata, tunapata. Sema tunapata, tunapata. Sema tunapata, tunapata. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu.
Tunafanikiwa kwa jina la Yesu.
Sema nitakuwa na upendo.
Nitakuwa na upendo.
Basi kama utajali mshike mwenzako mkono. Shikilie tu. Kama utajali. Mwambie vipi unasikiaje mkono? Sema Bwana Yesu, ninakutangazia kuanzia leo ndani ya moyo wako na kuondolea maumivu, na kuondolea maumivu hayo mauchungu yote ya kutoke, ya kutoke, ya kutoke, ya kutoke, ya kutoke. Roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu itoke, itoke, itoke. Pokea roho ya msamaha, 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 pokea roho ya msamaha. Uchungu wa aina yote niliyoambukiza watoto, uchungu wa aina yote unaniletea maumivu, unaniletea magonjwa, unaniletea tatizo la afya ya akili, naomba utoke haraka. Yaani usiseme hivyo, unamsemea mwenzako, unamsemea naye mwenzako anakusemea wewe. Wewe mwingine umeshageuza, unapenda kujiombea. Shikilia tu, shikilia usimwachie.
Anasema Ayubu akageuzwa mteka pale alipoombea nini? Ndio wale watu wakaenda kuleta ule utajiri, wakaleta nini? Wakaenda kuleta nini? Kwa sababu alifanya nini? Aliombea. Yaani wewe leo jiweke likizo, jiweke pending, jiweke nini? Hebu sema Bwana Yesu, ninatangaza. Kama unamfahamu jina na unamtaja kabisa, mwambie leo umeshikana mkono na nabii. Hebu niambie jina lako haraka haraka. Sema Bwana Yesu, ninatangaza huyu Godfrey leo namtangazia, namuondolea roho ya uchungu, roho ya hasira, roho ya kukata tamaa, roho ya mahuzuni, na yatosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Namuondolea uchungu, kukata tamaa, maumivu, mateso, namuondolea. Toka ndani yako, toka ndani yako, toka ndani yako, toka ndani yako, toka ndani yako. Roho ya kufeli kimaisha ikuachie, roho ya kukataliwa ikuachie, roho ya laana ikuachie, roho ya mikosi ikuachie, kukata tamaa kusionekane kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Leo nakutangazia, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, na kuondolea hiyo mauti iliyosimama mbele yako, itoweke, itoweke, itoweke. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Na kutangazia, pokea uzima wa milele, pokea uzima wa milele, pokea uzima wa milele, na kutenganisha na kila operation, na kutenganisha na kila mauti, na kutenganisha na kila laana, na kutenganisha na kila failure, na kutenganisha na sifuri, na sifuri, na sifuri, na kutenganisha nayo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kile kilichomng'ang'ania huyu rafiki yangu kwa kupitia mimi, kimwachie, kimwachie. Tabia ya aina yote iliyokung'ang'ania, iwe kulialia, iwe hasira, iwe kiburi, iwe kiburi, natamka leo, natamka leo, Mungu wa mbinguni, mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtumishi wako. Hiyo tabia, hiyo roho, sikia neno la Bwana, mwachie, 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 mwachie. Leo nafanya vita na mashetani yote na waganga wote. Neno la Bwana linasema Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi ya shetani. Vunja, vunja, omba unavyojua. Tunavunja hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Bwana, tumesimama kinyume na hayo mateso yote na kila uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo. Nalisogeza sasa hilo kanisa lako lote. Nami niombee rafiki yangu. Mbona hata hujashikana mkono sasa? Nami niombee Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunavunja hizo nguvu, tunaziteketeza kwa damu ya Yesu, tunazikatilia mbali kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tumekatilia mbali hizo mamlaka zao, hayo majeshi yao tumeyateketeza. Uliokamata kichwa yake, uliokamata mwili wake, achia kwa jina la Yesu, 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 achia kwa jina la Yesu. Nimekuondolea hayo mateso, sema toweka kwa jina la Yesu, sema toweka kwa jina la Yesu, sema toweka kwa jina la Yesu. Hebu muulize vipi, umesikia mashaka? Mwambie sina mashaka. Shika na mshike, mshike na mkono. Mwambie sina mashaka kabisa. Nimepokea, nimepokea. Mwambie nimepokea, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, nimepokea, nimepokea, nimepokea. Sina mashaka, sina mashaka leo. Sina mashaka, sina mashaka, sina mashaka. Sina mashaka, sina mashaka. Nimepokea kwa jina la Yesu Kristo. Nimepokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimepokea kwa jina la Yesu Kristo. Nimepokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.